Jana kanisa la Gwajima, Mheshimiwa Waziri Mkuu katoa maelekezo lifunguliwe. Hiyo ni good move. Naona kuna watu wanasema Gwajima utakamatwa, usirudi hapo kanisani, huo ni mtego. Sidhani kama eti ni mtego kwamba Gwajima akamatwe. Watu wana wasiwasi. Sasa ushauri mwingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ungeongea na viongozi wenzako hawa kina Lissu wangewaachia, afu haya mambo ya kamata kamata sijui wachochezi, kuna mfano niliona mwanafunzi mmoja sijui wapi amekamatwa, sijui ametekwa, mambo nayo yanachochea. Yaani ukikamata mtu nayo ni uchochezi. Yaani ukikamata mtu, hasa watu wale ambao wana influence, ni kama wewe ndio unachochea sasa. Yaani kukamata wachochezi nao ni uchochezi vile vile. Kwa hiyo wangewaacha. Unajua sasa hivi upepo ulivyokaa, hawa viongozi wetu watakiwa watengeneze urafiki na wananchi. Hawa kina Lissu hawa mnawaachia, sijui ya watu gani mnawaachia, mikutano ya Chadema hii sijui kesi kesi uchwara yale mnayaachia, wa Chadema wafanye tu mikutano yao mnawaachia. Yaani serikali itafute urafiki wa haraka haraka. Yaani hata urafiki wa kinafiki tu, urafiki na wananchi wa haraka haraka, nchi mambo yapoe. Mambo ya maandamano hayo usingesikia. Lakini kamata kamata sijui anaongea nini, unahamasisha wewe ndio kamata. Hiyo mambo unasababisha watu wanapata hasira. Kwa sababu tumeshuhudia maandamano yametokea tarehe 29, watu walikuwa wanakamatwa lakini maandamano yakatokea. Maana yake ni kwamba hata ukikamata watu wanaweza kuandamana vile vile. Kwa hiyo njia rahisi ilikuwa ni kutafuta urafiki na wananchi, urafiki hata wa kinafiki tu. Umeelewa? Unawaachia watu wanafanya mikutano, wanaongea ongea na nini, vyombo vya habari wanaongea ongea. Kwa hiyo wananchi wanapata sehemu ya kupumulia. Unaona wananchi wanaona kumbe hii serikali imetuachia. Hivyo hapo ndio watu sasa tunaweza tukaishi kirafiki vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri jana amefunga kanisa la Gwajima. That's a good move, good move. Na nadhani pia wengine wataendelea kufunguliwa zaidi. Hawa kina Mwandambo hawa wao wanachukua tu unaweka, unafungulia kesi mbili tatu unamwachia. Anarudi mtaani huko watu wanaona tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, ladies and gentlemen, tuko pamoja.